Simama.
Make a good clap for Jesus.
Njoo hapa.
Stand. Come.
Unapenda kufanya kazi eh? Biashara.
Do you love doing business?
Ndio.
Na umefanya kwa muda gani?
For how long have you been in business?
Miaka ya nyuma hapo nilikuwa nafanya biashara.
Kwa muda gani?
For how long?
Naelewa.
I understand.
Kwa sasa hakuna kitu chochote kwenye mikono yako. Wewe niambie tu ulifanya biashara kwa muda gani?
For now, there is nothing in your hands. For how long did you do business?
Hata mwaka hujafika.
Hata mwaka hujafika. Lakini ulipoanza business uliona hela.
But as you began business, you saw money.
Ndio.
Kwa kazi.
Speedily.
Alafu ghafla
Suddenly, it evaporated.
Ndio.
mpaka leo. Mpaka leo.
Till today.
Unajua iko hivi.
Is this way.
Na wengi wana hili shambulizi.
A lot have this attack.
Wengi.
A lot have this attack.
Dada, unamwamini Yesu?
Do you believe in Jesus?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Unaamini Yesu anaweza kukufanikisha leo?
Do you believe Jesus can make you succeed again?
Eh?
Ndio.
Mimi nataka kilichofichwa
I want what is hidden
na kifo kionekane.
by death be vivid.
Amen. Amen.
Kilichofichwa na kifo.
What is hidden by death?
Mama yako mzazi kwa
Where's biological mother?
Hospitali.
yuko hospitali.
Ndio.
Anafanya nini?
What is she doing there?
Anaumwa.
Ongea, ongea, ongea haraka haraka dada yangu.
Anaumwa.
Anaumwa.
Ndio.
Mama yako tayari wameshamchukua.
They have taken your mother already.
Hali aliyo nayo imekatisha tamaa.
Her situation is losing hope.
Unasikia dada yangu?
Ndio.
Roho ya mauti iliyoko kwa mama yako imekuchukua kiuchumi.
The spirit of death that is on your has taken her financially.
Kwa hiyo mama yako akifa, maana yake hutahesabiwa tena kimafanikio kwenye hii dunia.
Now when your mom dies, that means you will never be counted.
Sawa?
Ndio.
Mama yako ana mateso ya muda mrefu, sio ya leo.
Your mom has a long time
Kweli.
Yeah?
torment.
Prophesy.
Okay. Yesu alipopewa taarifa ya kifo ya Lazaro, alisema hivi, hii sio mauti, bali ni kwa ajili ya kazi ya Mungu idhihirike.
When Jesus was given the news of Lazarus' death, he said, this is not death. This is
Kwa hiyo kuna watu wamelala na kuna watu wamekufa.
and people
Mauti ni roho, inaweza kufanya kazi hata sasa hivi.
can even instantly.
Mwanangu, mama yako akipona, wewe umefanikiwa.
My daughter, when your mother is healed, you have succeeded.
Amen.
Kwa nini kuna mtu akija akifikia karibu kufa anasema niitieni fulani?
Why? There's a person that they say, bring me so and so.
Hello?
Hello?
Kuna nini hapo?
What is behind there?
Ha? Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako.
Let me look at your neighbor.
Mwambie nani ameondoka na mafanikio yako?
Who left with your success?
Nani ameondoka na mafanikio yako?
Nisikilize mwanangu.
Listen, my daughter.
Unamfahamu Prophet Jackson?
You know prophet?
Unanifahamu?
Do you know me?
Hujawahi kuniona?
Have you ever seen me?
Umefikaje hapa?
Have you been here?
Mdogo wangu ndo ameniambia tuje.
Mdogo wako yuko wapi?
Where is your younger sister?
Namtaka mdogo wako chap. Njoo baba.
Your young brother, come.
Keta baradibazia.
I receive.
Go deeper.
Lebe shodobosaya.
Go deeper.
Yere keta maradebozi. Hey. Ango. Petano.
Five.
Leo ni leo.
Today is today.
Nampenda Yesu.
I love Jesus.
Amina.
Nisikilize.
Listen.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Wewe ni mtoto wangapi wa mama?
Watatu.
What's your birth order?
Wewe?
Wanne.
And you?
Wewe ni wanne.
Ndio.
Yaani kutoka huyu wewe.
Ndio.
From her it's you.
Okay. Mama yenu akipona,
When your mother is healed,
Ndio.
ninyi ni matajiri.
you're rich.
Amina.
Hawa
This was
vita vya huyu mama viko sehemu alikoolewa.
the battles of this woman are in the area where she was married.
Yes. Eh?
Ni kweli.
Hey.
Such man of God.
Eh. Kuliko kizazi chake kifanikiwe, bora afe.
Rather than her generation to succeed, she better die.
Huyu mama akifa, ubaya wake hawa watoto watateseka maskini mpaka baka.
When she dies, these children will suffer in poverty till.
Hawa. Kwa sababu kila mwanamke anayeolewa hadi tu kuzaa watoto kuna mali anakuja kudhihirisha.
Because every woman who is married won't have that
Nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke mwenye nyota.
every man who succeeds, there is that.
Sema Yesu, nisaidie, nyota yangu iachiwe.
Yes. Achie.
Rekatabaradabosia.
Thank you, Jesus.
Receive.
Nakupenda Yesu.
I love you, Jesus.
Nisikilizeni.
Listen.
Wewe unanifahamu?
Hapana.
Do you know me?
Umenionea wapi? Umefikaje hapa sasa?
Where have you seen me? Have you been here?
Kakaangu alikuwa na yupo njiani anaelekea Kongo, ndiye alikuwa anakufuatilia, ndiye akanitumia akaniambia nendeni kwa huyu nabii, alafu kuna kitu mtaenda kuambiwa.
Kaka yako anafanyaje?
Kaka yangu dereva wa magari na sasa hivi yupo njiani anaenda Kongo.
Ameenda Kongo.
Ndio.
Akakwambia?
Akaniambia nendeni Arusha kwa huyu nabii, ndiye akanitumia picha yako, ndo nikakutumia message nikakwambia mimi nipo Kia nahitaji kuja kwako.
Ah, sio mimi umenitumia. Ngoja nikuonyeshe yuko wapi? Huyu hapo. Nikuache ukaongea naye.
Hapana.
Be Yesu makofi mazuri. Okay, akakwambiaje?
Celebrate Jesus.
Na akaniambia nije hapa siku ya Ijumaa au Jumapili.
Akakwambiaje? Ongea haraka haraka.
Ndio.
Leo ni leo.
Mina.
Listen, this woman, until your riches manifest.
Nisikilize, huyu mama hafi mpaka utajiri wenu uonekane. Leta damu ya Yesu.
Bring the blood.
Leta chupa tatu ya kusitisha mauti kwa siku tatu.
Bring three to put for 3 days.
Siku ya kwanza ni ya kifo, siku ya pili ni ya msiba, siku ya tatu ya kuanua matanga.
The first
Tunabadilisha zote tatu.
we transform.
Zote tatu tunakataa.
We
Siku ya kufa tunakataa, siku ya maombolezo tunakataa, na siku ya matanga tunakataa kwa damu ya Yesu.
reject
Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
by the blood of Jesus.
Baba, mbele hii madhabahu, siku ya kufa kwa huyu mama nimekataa, siku ya maombolezo nimekataa, na siku ya kuanuliwa matanga nimefuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Father, before this the day of woman's death, I rejected the day. And the day to wipe up morning, I wipe it by the blood of Jesus.
Sasa shikeni hii.
By the blood of Jesus. Now take this is that she's supposed to drink it.
Hii yote ni ya mama, anatakiwa kunywa siku tatu, akimaliza hafi.
She's not, she won't die.
Alafu baada ya hapo wewe utaoga, utakuwa na nyumba nzuri na utajiri, na wewe utaolewa vizuri na utakuwa tajiri.
After the good, very well and rich.
Hey!
Yeah.
Be Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.